Nilivyokuambia kwamba siku hii hapa leo pia tutapiga story pia na mazao ya kusini. Unajua kuna wakati sisi tupo humu ndani hatuyaoni mambo ya nje.
Ndiyo. Mhm.
Ili tuyapate yale mambo ya nje inabidi tukutane na wale watu waliopo nje. Leo hii hapa tuko na producer moja kati ya maproducer hapa mjini Makambako ambao nao wanatengeneza midundo mizuri, na moja kati ya kitu ambacho wametengeneza kitu kizuri, Shiva naamini umekisikia.
Okay. Mhm. Mimi nimekisikia. Nimekisikia.
Huyu hapa atajitambulisha pia. Wewe ni aje?
Poa, inakuaje?
Kwa mara ya kwanza mwingine anakusikia hapa.
Mi kwa majina ambayo nimepewa na baba yangu, mama yangu, naitwa Sylvester Msemo. Ila kwa jina langu la kazi naitwa Junior Konki.
Ni mzawa kabisa nini mjini hapa?
Hapana, mimi ni mzao wa Songea.
Songea. Haya bwana, karibu sana 101.3.
Asante kaka, nashukuru.
Kwa mara ya kwanza unafika hapa.
Mara ya kwanza kabisa.
Unajisikiaje?
Anajisikia sawa kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa moyoni siku moja nije. Kwa sababu unajua tangu nije Makambako sijawahi kwenda media yoyote. Yamkini ndo mara ya kwanza leo nasikika.
Mlitisha sana kwenye kazi yenu ile, mlitisha, mlifanya kwa uzuri.
Namshukuru Mungu kwa sababu hivyo ndo vitu ambavyo navitarajia viendelee kuwepo.
Unless mtu ambaye hajui ni kazi gani Sinju unaiongelea. Maana unajua tukisikia producer tunategemea ni ngoma.
Kitu ambacho mimi nilikiona. Wow, nani producer alitengeneza mdundo huo? Kuna ule pale ambao umesikia The Big Cabin, El Olama FM.
Okay. Mhm. Okay.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Kazi ya huyu jamaa.
Kazi ya jamaa. Okay.
Simuone hivyo mchukue utulivu.
Junior Konki.
Niambie.
Aha. Idea ilikuwaje?
Nakumbuka Liki tu alinitafuta akaniambia, "Blaza uko wapi?"
Mhm.
Akamwambia mimi nimelala. Akaniambia nataka nifanye jingo.
Mm. Mm.
Nikamwambia unafanya jingo ya nini? Ya redio.
Mm.
Nikamwambia ngoja nifikirie kwanza idea kwa sababu najua wewe utakakotoka huko utatoka kama ulivyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikakaa, nakumbuka nilikuwa nimepata msiba.
Mm.
Kwa nimefiwa, nikaenda msibani nikarudi, niliporudi nikampigia simu.
Okay.
Nikamwambia oya njoo tufanye kwa sababu tayari nishapata idea ya kufanya.
Ukatisha sana.
Kwa akaja tukafanya.
Wow, safi sana.
Ndio hiyo ambayo umeisikia. Nashukuru kama umeipokea vizuri kwa sababu kipindi tunaifanya.
Yaani hivi kuna maproducer kuna wakati waga mnaamua tu kumtengenezea mtu nyimbo bure yani.
Mara nyingi tu hata kwa chips.
Kitu gani? Yani kitu gani ambacho huwa kinakusukuma
Hata kwa nini? Subiri kidogo Senchu. Kwa?
Hata kwa chips.
Hata kwa chipsi.
hata kwa chipsi?
Okay.
Inatokea.
Inatokea yani, tupe sababu sasa hapo kwa nini mpaka inakupelekea yani wewe unaamua sasa, huyu jamaa ngoja nimfanyie hivi.
Unajua muda mwingine mtu anaweza kuwa na kipawa kama Liki, unakutana na Liki anakuimbia. Amekuimbia mpaka moyo umesimka, unajua alafu wewe ni producer. Kinachofuata unafanyaje? Mwanangu, ngoja turekodi tuone ngoma inafika wapi.
Wow, kwa hiyo ina maana kitu pekee ambacho huwa kinawasukuma wasanii, maproducer kusimama na msanii ni kipaji.
Ni kipaji tu, uwezo pia, jinsi mnavyoishi, kwa sababu ujue aidha mimi ninavyoishi na Liki, sio kwamba eti Liki afike studio leo nitamwambia mwanangu Liki ili nikurekodi au unipe 90,000, ni uongo. Kwa sababu ni maisha fulani ya kusaidiana, nitamkuta njiani atanibeba kwenye bajaji yake.
Lakini unamtengenezea kwa ubora?
Umeona?
Swali linakuja.
Mimi ufanyaji wangu wa kazi huwaga siangalii msanii amenipa nini ili nimtolee kitu bora. Huwa naangalia hiki kitu kinaenda wapi na watu watakipokea vipi. Huwa amenipa 10,000, 2,000, elfu ngapi, nitafanya kazi yangu mimi kama producer. Siangaliage eti siangalie eti kwa sababu amenipa hela ndogo basi nilipue.
Nice. Mm.
Sijawahi. Yaani sijawahi. Yaani hata uimbe vibaya vipi, mimi ninachoangalia hii kazi inaenda wapi. Basi hivyo.
Safi sana.
Ngoja kwanza, umesema hata uimbe vibaya vipi? Kwa msanii akiimba vibaya unamwambia wewe ujue kuimba
Tunaelekezana bwana hapa kaka.
au unamtengeneza?
Kaka hapa.
Mm.
Hivi kuna wakati huwa mnawatengeneza wasanii?
Wengi sana. Kwa sababu msanii, unajua mimi mwenyewe naimba pia.
Aha.
Mimi mwenyewe naimba vizuri tu.
Asante.
Kwa hiyo mtu akiimba hivi, najua tu hili ni tatizo.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi nipambane naye, pa kumsaidia namsaidia, pa kumpa ushauri nampa ushauri ili tupate kitu kizuri.
Mm.
Kwa sababu ujue nyimbo mnavyokuwa mnarekodi studio, hamjui huko mtaani anaenda kusikiliza nani. Watu wengi saizi wanajua muziki. Au pengine mimi kipindi narekodi nyimbo na jingo na Riki, sikujua kama jingo itapokelewa kwa ukubwa huu. Sisi tulikuwa tunafanya tu kwa sababu tulikuwa tunapenda ile, unajua.
Mm.
Tukifanya hivi itakuwa safi. Ili neno zuri sana Riki. Hebu tuliweke hili. Na rekodi ziko humu. Tunaimba ili tufute. Au tuweke hivi. Kwa hiyo unajua unapotengeneza nyimbo studio, unajua huko mtaani anaenda kusikiliza nani. Kwa hiyo lazima inabidi mnavyokuwa mnaandaa kitu. Aidha kwa sababu watu wengi sasa tunaimba tunawalenga watu. Unaweza kumlenga, ngoja nimlenge mama yule ni muimbe yule. Anavyopokea anaipokeaje? Kwa hiyo anapopokea lazima afeel, huyu jamaa ameimba. Unajua watu 10 wakikuamini kwenye wimbo wako sio mchezo.
Sio mchezo.
Watu 10 sio poa.
Imekaa vizuri. Hivi maproducer, labda wewe ukiwakilisha wewe, aishakuja msanii yeyote alipokuja na idea yake ukambadilisha ile idea, baada ya hapo akakushukuru sana kwa idea uliyompatia?
Wengi sana. Wengi sana ambao nishafanya nao hivyo, kwa sababu anakuja, yani nyimbo yake inakuwa haieleweki, yani imeanzia wapi, imetokea wapi, inaishia wapi. Naambia ndugu yangu, kwa namna hii hebu tufanye hivi. Na nyimbo inakuwa nzuri, anashukuru. Mimi wengine wanagega mpaka hela. Ah, mwanangu yani chukua hii hela.
Baada ya kazi.
Chukua hii hela utakunywa hata soda.
Asante.
Wengi sana.
Yaani kwamba baada ya kuwa umemletea idea yenyewe sasa.
Wengi, wengi sana, wengi sana.
Na huwa inakuwaje msanii anapokuwa amekuja kwako producer kakupa idea ya wimbo wake, alafu anakuja labda nakaa kwa muda fulani anaanza kudai kwamba mbona mimi idea nilimpa Junior Konki afu imesikika kitaa. Hii huwa inakuwaje ma producer? Au huwa kuna muda huwa mna review ngoma ya Rick Tiger mbele ya msanii mwingine?
Hamna, unajua saa hizi nyimbo ni zile zile tu na mziki ni ule ule, tofauti na zamani.
Labda tunataka tu, Shiva unasemaje? Tujue labda wewe msanii, wewe producer, Rick Tiger ni msanii.
Ndio.
Huwa kuna ngoma labda hajaiachia.
Ndio.
Siri yake huyu huwa unaitunza vipi?
Na mimi. Hapo kwa sababu mimi siruhusiwi wewe ukija studio nikusikilizisha nyimbo ya Rick Tiger kama haijatoka. Hiyo mimi siruhusiwi. Lakini naruhusiwa kukusikilizisha kama imetoka. Mwanangu sikiliza ile jio nililifanya. Kwa tunafanyaje hapa? Tuanzie hapa kwenye ile jio.
Ikatokea ndo mimi nimefika studio nimekukuta unasikiliza sasa huo wimbo.
Umenikuta nasikiliza.
Hujatoka eh.
Sitazungumza chochote kama nyimbo imetoka au haijatoka. Nitamaliza shughuli zangu, nitaiclose, nitakuuliza, "Hey mwanangu, tunaanzia wapi?" Basi. Sitaanza sijui kusema haijatoka, sijui nini, hamna. Hata kama utaipamba vipi.
Mimi najua kwa nini Sinjo amekuuliza hivyo. Sasa kuna msanii ametoka lini? Ijumaa?
Ilikuwa ni Ijumaa.
Alitoka msanii Ijumaa hapa na akalalamika kwamba sio wewe, sio producer wewe, ila amelalamika alienda kufanya ngoma somewhere na hiyo ilikuwa ni makubaliano ya yeye na producer, lakini alimwachia the whole idea producer na ngoma hata haijafanyika producer, yani vitu vikasambaa, ikamfikia msanii mwingine na ngoma ikaenda mtaani.
Ndio. Na producer. Ndio.
Of course ngoma ilikuja kutambulishwa hapa hapa na msanii mwingine. Kwa hiyo mwenye ngoma yake alikuja hapa kulalamika. Ndio maana akakuuliza wewe kama producer unawezaje hapo kuweka vitu vyako wewe na msanii vikabaki confidential, yani vya wewe na yeye tu.
Hapo sasa inategemeana makubaliano yenu nyinyi, wewe na producer uliyafanyaje.
Akichelewa kulipa hela unauza idea.
Hapana, sijawahi kufanya hivyo.
Okay.
Yaani aidha hapo kulikuwa kuna ushikaji. Si unajua hizi kazi zetu tunavyozifanya, kuna muda mwingine kuna ushikaji mwingi, kuna muda mwingine kuna madharau, sijui kuna nini. Kwa hiyo huyu jamaa aletea madharau na nyimbo yake nayo.
Kukomoana.
Ngoja nimpe tu Liki aimbe, najua Liki akiimba itafika sehemu.
Okay.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo inategemeana wao makubaliano walikubaliana vipi au kulikuwa na nini kati yao. Kwa sababu mtu hawezi tu kuchukua nyimbo. Mimi siwezi kuchukua tu nyimbo ya mtu nikakupa wewe uimbe bila makubaliano, pasipo na kitu chochote. Hata kama tulikubaliana unipe 2000, kwa sababu maproducer ni noma. Kuna mambo mengi hapa katikati ambayo yanachangiaga hivyo vitu.
Na msanii ili amshirikishe anapenda awe ni mtunzi mzuri, ana sauti nzuri na mziki mzuri kwa kifupi, yeye anaweza kufanya na msanii hata kama ni underground. Huyo ni Alikiba. Wewe producer.
Mi kitu cha kwanza waga naangaliaga sana future ya msanii. Yaani future yake ni nini ya baadaye.
Okay.
Kwa sababu unajua mnaweza mkafanya nyimbo afu ikaishia ghetto. Mnaweza mkahangaika nyinyi studio, yani unajua afu nyimbo ikitoka pale inaenda tu ghetto basi.
Akaenda kuifungia ghetto.
Utasikia nakupigia tu simu, Konki, vipi? Ah, mwanangu ngoma kali sana, iko wapi? Iko ghetto. Kwa hiyo waga naangalia kwanza future. Nikishaangalia future, kwa sababu unajua wasanii wengi wa saizi sio wale wenye uwezo mkubwa. Wengi ni wa kuungaunga, ni inabidi muungaunga. Yani wanategemea sana uwezo wa producer. Yani producer ukilegea tu kidogo anakuangusha. Umeona? Kwa hiyo mimi naangalia sana future yake kusudi hata kama mnakaa studio mnapambana, mwanangu tuhangaikie nyimbo hiyo nzuri, kuna sehemu inakuwa inafika, inakutambulisha, inanipa mimi, inanipa watu wengine, unajua ile inanipa watu wengine wapya, inanipa wasanii wengine wapya kufanya nao kazi ili maisha yaende.
Yaende.
Hiyo.
Mekaa vizuri sana Junior. Producer, katika kazi zako za muziki kusini mwa Tanzania, umefanya hivi, ulianzia tu hapa Makambako au ulishawa, yani umeshafanya na watu ambao nje ya Makambako? Kitu gani ambacho unaona wasanii labda wa hapa Makambako wanakufelisha sana, kinachokupelekea kwamba wasanii wako wengi wanakuwa ni nje ya kusini?
Mimi siwezi kuwazungumzia sana wasanii wa Makambako kwa sababu ambao nimefanya nao kazi ni wachache. Kwa hiyo sielewi movement yao ipoje. Siwezi kuwazungumzia sana. Movement yao sielewi ipoje, lakini ambao nimefanya nao ni wachache sana.
Tuko na kijana hapo, Rick Tiger. Vipi ndugu yetu?
Safi bro.
Hongera pia na wewe.
Asante sana.
Ulitisha.
Yeah.
Muonyeshe uwezo.
Mungu mkubwa.
Mimi hujafanya ngoma yote na Junior Konki?
Junior Konki. Zipo.
Ukiachana na hizi za kwetu hizi ambazo zimetengenezwa special for 101.3.
Zipo, yani mawe ambayo yako studio almost kuna ngoma kama 3-4 hivi ambazo ziko studio hazijatoka kabisa. Yeah, zipo studio. Yani
Ndio hao waliokuwa na wasema Junior Konki.
kwamba
Mnatengenezewa ngoma mnaweka ghetto. Si ndio kama unavyotuambia hapa wewe tatu zimekaeje?
pale
Au ushamsikilizisha Shiva?
pale pale
Shiva anajua uwepo wa hizo ngoma.
kwa nini Shiva?
Kama mimi sijui. Si ndio? Shiva anajua.
No, yani kwamba yani ngoma zina, yani namna ya utoaji wa ngoma una protocol, kwa sababu watu tukawa tunaachia ngoma tu. Umeelewa? Kwa sababu kama Junior Konki ana ngoma 4 ambazo hazijatoka, The Doctor ana ngoma zaidi ya 6, Trax ana ngoma 1, sijui nani ana ngoma kadhaa. Kwa hiyo yani tunaangalia bwana, kutokana na hii moment tuachie ngoma gani? Umeelewa? As if tulikuwa tumeongea last time kwamba kuna ngoma nataka niachie, lakini kuna principles ambazo huwa tunazifanya mpaka tunaachia ngoma.
Unazingatia. Kwa hiyo tutegemee kazi nyingi sana kutoka kwa Junior Konki.
Yeah, kazi zipo nyingi.
Umeshtuka ndivyo kuambia kwa nini Shiva. Shiva naye yupo kwenye sanaa kama mimi. Kwa hiyo kama mimi lazima utasema wewe boy Sinjwe, kuna kazi yangu hii hapa. Ndivyo ambavyo unaweza kufanya pia kwa Shiva.
Okay.
Shiva na ngoma yangu hii hapa isikilize vipi tunaweza ikaenda. Si ndio? Mbona nimekuuliza?
Yeah, yani ni ngoma, yani kuhusiana na project ni kwamba project ziko nyingi sana, ni kwamba ni muda tu utaongea tunaachia kazi gani kwa wakati gani.
Idea ilikuwaje ya kutengeneza hizo jingo za radio sasa?
Jingo za radio.
Yes.
Ni kwamba binafsi mimi nilikuwa natamani nifanye kitu kwenye hii media.
Ndio.
Umeona? Na nikaona kwa sababu mimi ni msanii na niko na combination nzuri na ma producer hapa, ni vema kama nikiandaa jingo ya radio.
Okay.
Na nikafikiria kwamba yani kwa maproducer ambao tuko nao hapa mjini, producer ambaye anaweza kawa na yani ana idea kali ya kutengeneza majingo ni Junior Konki, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ishafanyaga kazi kwenye media kabla.
Okay.
Kwa anaweza kawa anajua vitu vya kuzingatia kwenye kutengeneza jingles. Kwa ndio maana nikamcheki, lakini alikuwa ana excuse, anaenda msibani, kwa hiyo nikasema haina noma bro, ngoja utakaporudi tutafanya kitu.
Okay.
Yeah.
Na umefanya mbili, yani kuna moja imejumuisha vipindi vyote alafu kuna nyingine ya The Big Cabin peke yake.
Yeah.
Unajua kuna mtu mwingine akili yake naona anyways, ngoja tu nifanye moja nyingine niachane nao au niwaachie wenzangu, unajua zile. Saizi kama umekuwa umefungua hivi, kwa hiyo msanii mwingine naye anaweza akawaza okay, kumbe tunaweza tukatengeneza jingles tukazipeleka pale El Olama.
Yeah.
Kwa nini uliamua kufanya zote mbili?
Okay, ni kwamba El Olama kwa ujumla hii ni media. The Big Cabin ni part ya media.
Okay.
Hivi ni vitu viwili tofauti. That's why nikawa nimefanya kutengeneza jingles ya media kama media, lakini nikawa nimetengeneza jingle ya kipindi. Kwa hiyo hii nadhani itakuwa imemotivate wasanii wengine, kwa sababu media haikatai kupokea vitu vingine vizuri.
Okay.
Kikubwa tu ni kwamba uje na kitu chako kikali, wakikisikiliza kikiwa kiko fresh wanapita nacho. Umeona? Kwa hiyo yani labda mimi niwape taarifa wasanii kwamba wasiogope kufanya vitu vikali, wavilete tu, kwa sababu media inavihitaji pia.
Aha.
Yeah.
Na ulijisikiaje baada ya kupokelewa sasa? Yaani ukaambiwa, oya, hizi ambazo umezitengeneza, maana ilikuwa inakuja moja baada ya nyingine. Hizi ambazo umetengeneza kama media, kama kampuni imezipokea na imezibless na unazisikiliza hapo karibia kila siku. Ulijisikiaje?
Oh my God. Unajua kwanza baada ya kupewa ile jingo ya kwanza na producer, moja kwa moja kwanza nikamfuata Sinju. Yeah, nikamwambia bro, bana kuna kitu nimekifanya, naomba usikilize kama kuna baadhi ya marekebisho ya kufanyika kifanyike, kwa sababu nilikuwa nimemletea demo.
Okay.
Nikamwambia sikiliza kwanza hii, kama kuna baadhi ya marekebisho ya kufanya tukafanye kabla hajafanyaje, kabla hamjaipitisha.
Ndio.
Sinju kaisikiliza, kuna ya ISH ni kitu kikali sana, lakini hebu ngoja tumtumie na madam, sijui ni nani, nimemsahau jina kidogo.
Mkuu wa vipindi.
I think so. Akamtumia. Umeelewa? Alipomtumia, nashukuru Mungu madam alipokea vizuri sana, lakini akatupa maelekezo nini vya kuweka sawa kwenye hiyo jingo.
Okay.
Yeah, inshallah. Nikaichukua tukarudi kwa producer, nikamwambia bro, hapa kuna hiki na hiki inabidi kifanyiwe marekebisho.
Okay.
Basi tukafanya marekebisho kwa mara nyingine, oh my God, ikawa blessed, ikapitishwa kwa 250%.
Yeah, something like that.
Mpo kwenye sanaa, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Rick Tiger ni msanii, Junior Konki pia ni msanii. Tukianza kwa wewe kama producer, tunaelekea kufunga mwaka. Tupe jambo hapo.
Mambo ni mengi yani. Mambo ni mengi. Kitu cha kwanza kabisa ni kumshukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kaniweka mpaka mwaka huu unakaribia kuisha. Na nazidi kumuomba aendelee kuniweka. Kitu cha pili, mambo ni mengi. Kwanza kabisa haja ya moyo wangu nitakuwa nimetimiza mpaka mwaka huu kuisha.
Ipi? Haja gani ya moyo?
Moyo wako tuambie hapo, haja gani umeitimiza hiyo?
Hiyo haja ya moyo? Hayo si ni siri yangu, itakapokuwa tayari nitakuja niwaambie.
Tena. Kumbe bado.
Kwa hiyo inakaribia kutimia, kwa hiyo muda na saa nitakuja nikwambia mwa bro, ile haja ishatimia. Kwa hiyo kila kitu kimekaa sawa, hicho ndo kikubwa zaidi.
Okay.
Pia kingine ambacho namshukuru Mungu ni kwamba nimeimprove, yani kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Yani jinsi nilivyokuwa mwaka jana tofauti na nilivyokuwa mwaka huu. Umeona? Nafanya kazi nzuri, nafanya mixing nzuri. Kwa vitu vingi vimeongezeka.
Kuna vitu vimeongezeka. Kwa 2024 tutegemee nini?
Kwa 2024 makubwa zaidi. Yani makubwa zaidi ya haya. Kama hayo majingo sisi ndio kutengeneza, tutatengeneza majingo makubwa zaidi ya hayo kwa sababu bado ubongo unafanya kazi kufikiria nini tuwafanyie ili mambo yawe safi, yani si unajua.
Okay. Nice.
Rick Tiger, tunaelekea kufunga mwaka.
Yeah.
Kwa upande wako wewe ni msanii.
Okay.
Huruka za wasanii tunazijua.
Hiyo iko sawa.
Mnajipangeje ili mwaka uishe vizuri? Mkawi kuharibu.
Yes, bana, kwa huu mwaka ambacho pengine nilikuwa natamani ufunge funge. Jamani, naomba muandae tu shows nyingi kwa sababu magoma ni mengi, magoma makali yapo. Kwa hiyo natamani huu mwaka tusiufunge kinyonge, but lazima niachie ngoma ya funga mwaka.
Hiyo lazima.
Lazima niachie ngoma ya funga mwaka. Kwa hiyo pia wenye shows bana wasite kutustua wasanii kwa sababu tuna madude mengi yamekaa tu huko ndani, yani yana hema.
Yamekaa mengi sana.
Yeah, magoma ni mengi makali, kwa hiyo yani hatutawaangusha kwenye shows ambazo tutakuwa tunaziandaa kwa sababu magoma makali yapo, yani hatari hatari.
Hivyo yani. Junior Konki, muda nao pia unakimbia kweli kweli, na wewe ni mmoja umepata nafasi pia ya kufika leo hii hapa ukiwa ni producer, umewakilisha maproducer wengine nyanda za juu kusini.
Naam kaka. Ndio. Ndio.
Naamini kuna watu leo hii wameshasikia kumbe Junior Konki ni mmoja ya maproducer ambao wanafanya pia vizuri.
Ni kweli kabisa.
Sasa kuna mwingine anaweza kawa anawaza mikakati mingi ambayo ili kukutana na Junior Konki, visiki gani hapa anakumbana navyo? Au ni akifika tu ofisini hakuna mambo mengi?
Hapo ni makubaliano tu, yakikaa sawa unyama.
Unapatikana wapi sasa?
Napatikana Liamkena, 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 hivi Liamkena.
Tuseme nini, tusemaje? Yani Liamkena pale kibao cha Selenga pale.
Kibao cha Selenga kule juu. Studio zipo kule.
Studio za nani, Super Music.
Studio inaitwa Super Music.
Huko anaweza kapotea au unasemaje Shiva? Tutajie namba za simu. Watu wanaweza kapiga wageni bwana. Kwa sababu umefanya kitu kizuri na mimi nimependa, lakini mimi bwana sipendage, yani nikimwambia kama hivi kitu kizuri, napenda zaidi nione yani unyama ni mwingi unaendelea.
Ndio. Naam.
Yaani producer kama wewe Junior Konki ambavyo leo hii tunasema umefanya kitu kizuri. So kesho kinakuja Junior Konki hapa mpaka tunaanza yani unaweza kumtazama Shiva kwamba Konki ndo yule yule au vipi?
Msanii atakuwa amefanya.
Tutajie pia tunakupataje pia ndugu yetu.
Kwa namba ya simu ni 07 44 76 14 91. Hiyo ndio namba yangu ya simu 07 44 76 14 91. Alafu Instagram napatikana kwa Junior Konki, Facebook natumia Siri Junior. Unaweza kanipata.
Safi sana. Imekaa vizuri sana. Rick Tiger hapa ni nyumbani, tunajua ni msanii, tutamkamata tu na ametuambia ana ngoma nyingi sana kali.
Okay.
Producer Konki, mpata nafasi leo kuzungumza na wasanii.
Naam, naam.
Unaambia nini especially nyanda za juu kusini?
Wapambane, wakazane kufanya mazoezi, wakazane kufikiria, wakazane kufanya utunzi mzuri, kwa sababu saizi watu saizi hawaangalii tu wewe ni msanii, wanaangalia umeimba nini, umetunga nini, umefikishaje ujumbe kwa jamii. Umeona? Tusimbie tu dada zetu hao, kuna muda mwingine tuangalie.
Mahusiano yamekuwa vijana kila siku akifika akisema najua kuimba akianza nalia.
Kuna muda mwingine tuangalie namna gani tunaweza tukafikisha ujumbe kwa jamii. Umeona? Kwa sababu msanii sio kuwaimbia tu hawa.